Uwepo wa Mungu ukaondoa giza, ile formlessness, void ikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Maana yake ni nini? Kama unaona kuna void, kuna formlessness, kuna disorder, hakuna vitu katika mpangilio, anza kujenga mashaka na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, maana uwepo wa Mungu unaleta order, unaleta mpangilio. Mungu alipokuta dunia haina mpangilio, cha kwanza kabisa hauhitaji mshauri, hauhitaji rafiki, hauhitaji baba mwenye hela, hauhitaji ndugu anaojali, hauhitaji connection ya mtu. Unahitaji uwepo wa Bwana. Hauhitaji kutiwa moyo, hauhitaji washiriki wanaojali, hauhitaji mahubiri makubwa. Unapoona hakuna kitu, maisha hayana maana, vipengele haviendi, wewe wenzangu na mimi, hata kutongoza hujui, naenda kulizia kesha la asubuhi, naambie Mungu nipe maneno. Hauko peke yako, maana kuna mwanaume mwingine kwenye Biblia hakuwahi kutongoza, ila aliletewa mke, alikuwa anaitwa Isaka. Yeye aliletewa tu, huyu hapa, akasema wow, mzuri, na akampenda, maisha yakaenda. Ninamaanisha nini? Unapoona uharibifu wowote, kutokueleweka kokote, tabia tu fulani imenyanyuka, kiburi, dharau, kutokujali, mizaa, ambavyo ndio ukisasa wa vijana wa leo. Yaani usipokuwa na mizaa mizaa, ujinga ujinga, dharau dharau, kujifanya comedy comedy, unaonekana sio mcheshi, hauna maana, lakini kumbe tafsiri yake nothingness. Unahitaji uwepo wa Mungu ili vitu vipangiliwe.